Naam, ni masaa machache yamesalia kukamilisha zile dakika 90 ambazo zitapelekea kutambua ni nani mshindi, ni nani ameangukia pua ama ni nani amemuweza mwenzake. Ni wanaume 22 wanakutana uwanjani siku ya leo tarehe 7 mwezi wa 3 2023, Simba Sports Club dhidi ya Vipers kutoka nchini Uganda. Ikumbukwe mechi ya kwanza ilichezwa lakini Simba alipata ushindi wa bao moja kubwa kuliko ambalo limefanikiwa. Ni mara tu baada ya afisa habari kuzungumza mengi sana Ahmed Ally, wengi wanamuita Mr. Key Speaker, kutokana na ubunifu ambao amekuwa nao haswa kwenye uhamasishaji na haswa kuhamasisha mashabiki wa timu ya Simba Sports Club. Akazungumza mengi lakini akagusia kwamba mechi ya Vipers kila mtu atambue majukumu yake, haswa kwa kocha tayari ametimiza majukumu yake, kwa mashabiki pia watimize majukumu yao, sababu ndio mchezaji wa 12. Upande wa wachezaji nao pia wameshatambua majukumu yao ni yapi wa pale wanapokuwa uwanjani, lakini akawaasa mashabiki wasipoteze imani na timu ya Simba mara tu baada ya kipigo cha bao 3 dhidi ya Raja Casablanca. Kumbuka Simba Sports Club wapo Group C na Raja ndio anaongoza kundi hilo akifuatiwa na Horoya pamoja na Vipers. Simba Sports Club tusubiri tuone moja kwa moja, lakini kocha wa Simba Sports Club Robertinho Oliveira amegoma kuweka kikosi wazi mpaka hivi sasa. Kubwa kuliko ni dimba la Estadio Benjamin William Mkapa, ili taarifa zidi trendi kwamba dimba hilo limefungwa, lakini Simba Sports Club wameweka bayana kwamba wameruhusiwa kutumia dimba hilo kutokana na matumizi ambayo ama na ukubwa alionao unachukua wafuasi wakubwa na wengi sana ndani ya dimba hilo. Moja kwa moja ni mchezo wavuta ni kuvute. Simba Sports Club hafe mtu walife jitu, lazima wapate ushindi kwa ajili ya kujiweka kwenye nafasi nzuri zaidi na zaidi moja kwa moja. Yeah, hii ni Kiswahili TV for News Trending, ilikuwa ni Sports Update. Usisahau kusubscribe.